Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hope all you are doing well. Thank you guys for tuning into Kamacha the New The Chosen. Kama ni mgeni katika channel, make sure umesubscribe, like, share, comment. Na kama ni returning subscribers, nasema ni asante kwa kuwa unanipitia kila wakati guys. Anyway guys, kuna hii story yenye sijui kama mmesikia ya huyu askari mwenye ameweza kujiua na akaua watoto wake watatu guys. Guys, yani hiyo story ni painful sana guys. Hiyo story iko painful sana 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 sana. Just imagine guys, huyu askari alikuwa ameoa bibi, na story yao ukifuatilia sana, huyu kijana aliweza kuoa huyu msichana akiwa kama ako form 2. So akampatia mimba, ilibidi akamwoa. Vile aliweza kumwoa akamzalisha mtoto wa kwanza ako 6 years na akamzalisha wa pili ako 5 years. Hao watoto walifuatana. Then wazazi wa huyu kijana, wa huyu msichana wakasema wanataka mtoto wao aweze kurudi shule. Jamaa akang'ang'ana akaweza kurudisha huyu msichana shule kutoka form 2 guys, akamaliza form 4, akampeleka hadi college watu wangu. So demu venye alifika huko college guys, alianza kuzura na wanaume, akaanza yani kupiga masherehe, yani akaanza tu tabia, akasahau kana kwamba ako na nyumba yake, akasahau ako na kwake guys. Na kumbukeni amewacha watoto nyumbani, au watoto wanaangaliwa na mfanyakazi, baba wanalipa mfanyakazi, anashughulikia watoto, analipa school fees, anampea pocket money guys. Yani madam aliona tu yoyote itoshi, akaanza sasa tabia za kuanya mwenzake guys. So madam akaendelea tu hivyo, akamaliza college vizuri, akatoka pale, hata akawa kama pia amepata ugonjwa kutoka huko college. Sasa hata ile kosi yenye alipelekwa guys, baada ya kusoma hiyo, kulika asome hiyo kosi yake amalize guys, mwishowe alitoka na vitu mbili. Alitoka na certificate ya ile kosi alisoma nayo, na bado akatoka na certificate ya ugonjwa. So mwanadada aliporudi sasa kwa boma yake, kumbukeni mzee wake ni askari, mara mingi huwa akuangi. Mama aliendelea tu guys kusambaza, yani aliendelea tu kufanya vituko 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 guys. Yani akaendelea tu kufanya vitu kufika pale penye ambapo mzee wake sasa akajua. Mzee akajua sasa, akashangaa. Hii ni nini sasa? Na hiyo isitoshe watu wako akina bibi bado wanampea pressure kijana, wanataka mara alipe mali ya msichana wao, wanataka yani amoe rasmi nini nini. Kijana akang'ang'ana, akachukua loan, akaenda akalipa mali tena, kukakaa tena tena wanasema hiyo mali yenye ambao kijana huyu askari amelipa bado kufanya nini? Kutosha guys. Tena bado kijana wanataka tena atafute mali ingine tena aongezee. Na kumbukeni wazazi wakasahau mtoto wao pia ako na tabia mbaya za kuanya. Juu kijana alikuwa kila wakati anapokuwa amepata huyu msichana na wanaume alikuwa anaripoti, anaenda anaambia wazazi wa msichana, anawaambia mam na dadi, huyu anafanya hivi na hivi. Wanamuita, lakini kuliko wamkanye ni kama walikuwa wanafurahia juu atoe tu pesa tudogo alikuwa anaweza kuwaletea. Guys, sasa wazazi pia nao wamefanya, yani kuna vile pia wamechangia huyu jamaa kujiua. Juu hakuna vile guys, msichana wako ameoleka na vile vile unasikia huyu msichana wako anatembea bado na wanaume nje na umeproviwa. Umepruvia, lakini bado wewe unazidi kumdefend guys. Na isitoshe huyu msichana yeye the same same amerudishwa shule na bado ameenda huko ameletea mwingine bado magonjwa. Ameletea pia mwingine magonjwa. Na huyu ni mtu ako na watoto kwa boma, na isitoshe paka ameweka kablaza kake pale. Amekaweka hapo. Na mwanaume anang'ang'ana juu na chini, ana struggle guys. Amujui au maskari ile kazi wanapitia, yani ile nini wanapitianga guys wanapokuwa huko kazini. Hao watu wanapitianga mambo mingi sana guys. Mtu anajitolea paka anaenda training kwa ajili yako guys.
Kama uko na mtu aliwahi enda training ya nini kukuwa askari, anaweza kuambia ile mambo yenye wanaonanga huko guys. Mtu anajitolea yani afanye tu yoyote ili aweze kukuweka life mzuri. Mimi kabla sijaelezea guys, Mimi ningetaka tu hivi watu wangu, kama unajua we ni mwanamke na umeoleka, Na unajua yuko tayari kukaa ndani ya ndoa na bado unataka kutangatanga huko nje, toka mapema, wacha kuharibia mwenye zako time. Juu nimekuja kugundua guys, pia wanaume wanapitianga challenges mingi, lakini sasa juu wao wananyamaza, wanaumwa na huko ndani, wanakuja kupatana na mambo makubwa huko ndani mwao, hawana watu wa kushare na wao. Unapata mwanaume mwishowe anajinyonga. Na hiyo yote ina cause, tuwa tuna cause sisi wanawake guys. Kwa nini unatesa mwenzako, unahanya na unajua tu vizuri uko ndani ya ndoa na huyu mwanaume si achana time yako. Mwanaume aliweka CCTV kwa nyumba na akaconnect na simu yake, kila kitu yenye ilikuwa inaendelea kwa mwanamke kwa nyumba yake, huyu mwanaume alikuwa anaonyeshwa. Alafu esitoshe mwanamke ako na nguvu ya kubeba mwanaume kumtoa nje, anamleta kwa kitanda ya huyu ya bwana yake guys. Surely. Yani anabeba mwanaume wake wa nje anamleta paka kwa kitanda yake na bwana yake, na wanalala tu hapo. Mniambie kama guys, wanawake wengine kama wanakuanga wako sawa kiakili. Na anajua vizuri bwana yake ni mtu hutumia bunduki. Huyu mwanaume angebeba tu hiyo bunduki akuja wamalize wote. Mwanaume yani amepitia magumu guys. Huyu mwanaume amepitia magumu. Yani ameona hataweza kuendelea kukaa kwa hii dunia kama anaona huyu mwanadada mwenye amelipia school fees yake, mwenye amelipia mali, mwenye amefanyia kila kitu na bado anamwanya. Mimi sijui wanawake tunatakanga nini. Juu mimi najua kila mwanamke anataka mali penye ambapo anaweza kaa aseto, atutiwe kama mwanamke. Sasa mwanaume aliposhindwa na hiyo mambo yote, mwanaume alibidi tu akachukua karatasi akaandika chini. Akaandika kwanza, akasema akasema asijaribu kuzikwa hata kwa sanduku. Na akasema azikwe kwa shimo moja na wale watoto wenye ambao ameua, na wakunjwe kwa blanketi. Hadi akaomba maskari wenye zake pole, wale ambao walikuwa wamemsainia loan. Kumbukeni hiyo loan alipatiwa ili aende kulipia bibi yake mahali guys. Na mwenye unalipia mahali amekuwa tangatanga. So huyu mwanaume aliweza kuwekea watoto sumu, watoto wake wawili na semeji wake, akawawekea sumu akawaua. Hizo vitu zote zinatendeka kama mwanamke yeye ako kwa umalaya. Mwanamke kama yeye ako huko kwa mwanaume mwingine. Mwanaume akakuja akawekea watoto sumu na yeye akajinyonga guys. Na yeye akajinyonga. Wa? Sasa huyu mwanamke we. Sasa wazazi wake wanaenda kusema nini guys? Juu immediate nini hizo mambo zikicha happen guys, wewe ni mzazi, ati mtoto wako amefanya mtoto wa mwingine akakufa juu ya kuhanya. Guys, si ati kana kwamba sasa natetea wanaume, lakini wacha tu niwaambie wanawake, pia sisi tunatesanga wanaume sana. Wewe una expect huyu mwanaume aende afanye kazi kama ana amani namna gani? Mwanaume hata job ana furaha, ako na masira paka anataka kuua paka boss wake. Juu yako. Mwanaume ana amani, ana furaha. Una expect bwanako atoke kwa nyumba aende afanye kazi kama ana furaha namna gani guys?
Guys, nataka niwaambie wanaume ni kama watoto wadogo. Ukimwonyesha love, ukimwonyesha mko pamoja, umkaribishe karibu na wewe, huyu mwanaume mtaishi na yeye vizuri sana. Na atakuwa tu hata akienda afanya hata kama ni shilingi 100, atakuwa tu anakumbuka, oh, bibi yangu kwa nyumba ananingoja. Atakuwa anakumbuka bibi yangu kwa nyumba ananikaribishanga vizuri. Bibi yangu huwa tunakaanga chini tunapangia hii 50 bob yetu. Atakuwa anaileta kwa nyumba. Na mtakuwa mnaipangia mkiwa pamoja guys. Just imagine huyu mwanaume inasemekana mshahara yake yote alikuwa anakuja anaelezea bibi, hivi ndio pesa nimepata, hii imekatwa na loan, hivi hii ndio imebaki. Mwanaume alijaribu kila kitu aone kama atafurahisha huyu mwanamke, lakini mwanamke bado. Isitoshe mwanamke ameenda ametafuta ameleta paka ugonjwa kwa nyumba na mwanaume akajua, lakini mwanaume bado akazidi kuvumilia juu ya watoto wake. Akasema sasa juu nilimpenda na ugonjwa achaleta, sasa nitafanya nini? Na bado mwanamke hakuchange. Mwanamke hakuchange, watu wangu. Tukitoka hapo tunasema ati wanaume ni wabaya. Tukitoka hapo tunasema ati wanaume ni wabaya. Tafadhali ladies, tubadilike. Kama wewe yuko tayari kukaa ndani ya ndoa, wacha kuwaste time ya mwanaume wa wenyewe, wacha kuwaste time ya mtoto wa wenyewe guys. Wewe kaa uko nje, zulula, piga sherehe zako venye unataka. Kaa uko nje ukazulule. Vile unataka. Wacha kuingia ndani ya ndoa kama yuko ready kukaa na ndoa. Na kama unajua wewe sio mwanamke unaweza tosheleshwa na mwanaume mmoja, tafadhali wachana na ndoa guys. Kama unajua utarukaruka na huyo, lukaruka na huyo, lukaruka na huyo, wewe kaa nje. Utumiwe kitu yake itumike kama credit ya Safaricom. Juu sio poa guys. Si poa. Kama unajua tu vizuri wewe hauwezi tosheleshwa na mwanaume mmoja. Guys, kuna wanawake hawezi tosheleshwa na mwanaume mmoja. Na hata utapata huyu mwanamke, hata huyu mwanaume kwenye alikuwa anaendanga kwa bado pia alikuwa na mwanya. Just imagine sasa mtu anakufa anakuachia hiyo rana. Juu ile kitu yenye huyu mwanaume ameandika guys. Huyu mwanamke hatawahi ona furaha. Ameambia mtu yote asimshukulie sheria. Yeye mwenyewe atadiru na yeye. Huyu amesema atadiru na yeye guys. Na akasema wacha amwachie huyo mwanaume, ampatie furaha na afurahishe wazazi wake. Which means pia hao wazazi wa huyu msichana walikuwa wanajua msichana wao anaanya na huyu mwanaume mwingine. Juu huyu kijana alikuwa anaendanga anawakomplainia. Bwana ako job, unawacha watoto ndani ya nyumba, wewe unaenda kuanya. Nestoshe unakaa huko hata siku mbili. Guys, 2 days unakaa huko. Juu hata guys hao watoto ndio wapewe sumu. Huyu baba ajinyonge, mama ajarudi akwa kwa nyumba. Baba amekuja akalala kwa hiyo nyumba siku ya kwanza, ya pili bibi arudi, ndio mzee sasa akaamua tuacha tu ajimalize. Yaani amejaribu kuzuia hiyo. Yaani guys, kuna vitu zingine guys mtu anaweza kufanya mpaka usikie no. Yaani huyu jamaa ameona hataweza kuendelea kuona ile madharau yenye anafanywa. Na akaona tu aende na watoto wake, juu hata akiwacha kwa hii dunia huyu mwanamke hawezi kukaa na watoto. Na ndio huyu jamaa alikuwa na upendo mwingi. Huyu jamaa alipenda watoto wake na akapenda mpaka kale kainilo kake kenye kalikuwa kwa hiyo boma. Juu ni kama amekaa tu hivi akaona tu nikiwawacha tu hii dunia wanaenda kuteseka tu bure, hii malaya anaenda tu kuendelea tu kuzurura na hakuna kitu ya maana atasaidia watoto. Alafu wazazi guys, kama watoto wameoana, mbona mna pressure watoto kulipa mali?
Kila kitu hukuwa na wakati wake guys. Kila kitu hukuwa na wakati wake. Mlimpressure, bali walipressure huyu kijana arudishe huyu msichana shule. Kijana akang'ang'ana yake, akarudisha mwenzake shule. Kumaliza tu hivi shule wamempressure, wanataka alipe mahari, amechukua loan yenye hata ndio hiyo ameiwacha kama hajailipa yote. Mimi nilikuwa nadhani mtoto wake akiolekwa nafaa kumwombea baraka, wafanikiwe, ndio wakifanikiwa wenyewe hata wao wenyewe ndani ya roho yao wataona tu hapana. Sasa tunafaa tuende tuone wazazi. Hiyo mali mingi tunatakanga guys, haina haja. Hiyo mali mingi. Hiyo mali mingi yenye tunahitaji kutoka kwa watoto. Oh, imagine watoto, huyu jamani mdogo sana. Au ni watu walikuwa wanajijenga. Au ni watoto walikuwa wanajijenga, but wewe umeweka kwa pressure, unataka hii, unataka hii, unataka hey guys. Yaani jamaa akikumbuka tu hizo vitu zote. Akikumbuka tu hizo vitu zote, ile mambo yenye msichana wake, msichana mwenye ambao ameoa vile analala nje, analala na wanaume, alafu wazazi wa msichana wanampea pressure, mara mali walitupatia jatosha, yani hey. Jamaa yani ana amani upande wote. Akienda hivi astaki aseme msichana wenu nimempata na mwanamume fulani, bana mwambie hujatulipa mali ya kutosha. Yani anyway, may he so rest in peace guys. But si poa. Huyu jamaa ameona tu ataua huyu mwanamke. Wache tu amwache. Ataua huyu mwanamke. But hata huyu dem ataishi na amani kwa hii dunia shwari? Ataishi na amani kwa hii dunia shwari? Na hata huyu mpenzi wake kweli mwenye ambaye alikuwa amejifanya. Na acha niwaambie guys, mwanaume anaweza kukutongoza ukiwa kwa ndoa yako na kuonyesha vizuri sana vile anakupenda sana ukiwa ndani ya ndoa yako. But wacha nikwambie, mwanaume yote mwenye anakutongoza kama uko kwa ndoa, jua huyu mwanaume hataki majukumu. Na si ati anakupenda, anataka tu kukutumia. Juu ameshajua umeoleka, kama ni nyumba bwanaka analipa, kama ni chakula bwanaka ananunua, kama ni salon bwanaka anakupeleka, kama ni nguo unabaiwa na bwanako. So yeye anakuanga tu pale tu kukutumia kama tissue guys. Sasa mimi nawaambia ukweli guys, mwanaume yote mwenye ambao anatongoza bibi mwenye ambao ako kwa ndoa, na kama ni mwanamke na uko kwa ndoa na kuna mwanaume uko anakutongoza, hebu sema tu ukweli, au wanaume hata hakuna pesa ya maana anakupeanga. Nestosha utapata wengi hata wanawake ndio wanawapea pesa. Wengi wao utapata mwanamke ndiye anachuna ile kapesa aliwachiwa na bwanake kwa nyumba, anapea huyu mwanaume. Juu wanakuanga wanaogopa majukumu, ndio maana hawezi wakatongoza mwanamke huko nje mwenye hajaoleka amuoe. Juu ana hiyo uwezo ya kuweka mwanamke. Guys, mnaelewa kitu kuweka mwanamke ndani ya nyumba? Juu mimi nikiimagine tu nikikaa na mwanaume mahitaji yangu venye nakuanga mingi guys. Kai, mimi nakuanga na mahitaji mingi sana. Alafu sasa niambie ati, Ati mpango wa kando na uko kwa ndoa ati atakusaidia. Hawezi akakusaidia. Wanatakanga tu kukaa tu hapo akuharibia ndoa yako. At the end of the day ndoa yako itaharibiwa na huyo mtu, na huyo mtu hatakuoa. Kitu ya kwanza, hakuna kwenye imagine atakupeleka. Juu hakuna mtu mwenye atakutoa ndani ya ndoa yako ati sasa yeye akuoe. Ataishi kama na akupei heshima. Juu mwanaume si mjinga ladies, wanaume si wajinga. Atakaa tu hivi aanze kufikiria kama mimi nilimtongoza akiwa ndani ya ndoa yake na nikamtoa pale, so which means hata kwangu anaweza tolewa na mwingine. Ladies, mchike hiyo kitu, mimi siwafichi. Wanaume wanakuanga wamewapima akili, eh? Kama yeye mwenyewe anaweza kutongoza ukiwa kwa bwanako unakula, unapewa kila kitu, na kisha wewe ndio unachukuanga kapesa hata saa zingine unampatia, eh? Alafu sasa wewe utoke kwa ndoa yako, sasa uende kuoleka na yeye. Guys, wacha kujidanganya, hakuna hapo ndoa. Juu Kama wewe mwenyewe ndio ulikuwa unamsaidia saa zingine. Sasa wewe atakusaidia namna gani? Na hata isitoshe mwanaume mgani mwenye ako na akili anaweza kutoa ndani ya ndoa yako ati pia ya kuoe? Huu ni kukutumia tu kwa muda, ang'ang'ane kukondisha tu mahali, mwishowe akudump guys. Mwishowe akudump. Juu mwanaume si wajinga, wanaume ever siwe wajinga. Juu kama mtu anaweza kutongoza ukiwa ndani ya nyumba, inalipwa na mwanaume, umezaa watoto wawili pale, unalipiwa school fees, yani kila kitu unafanyiwa na bwanako, na bado mtu anakudanganya, we mwenyewe unajichanganya, unatoka pale, sasa una expect ati huyu mwanaume ati mtaenda naye mbali. Wapi? Wanaume sio wajinga hivyo guys. Wanaume si wajinga hivyo. Mwanaume anajua tu vizuri vile vile amekutongoza na ukakubali ukiwa ndani ya ndoa yako, hivyo hivyo ndio pia mwingine ataweza kukutongoza. So ladies, tukae careful. Na ukipata mtu mwenye anakupenda, anakujali, anaweza kulipia nyumba, anaweza kujengea mahali ukae, na heshimu wazazi wako guys, heshimu huyu mwanaume. Heshimu huyu mwanaume. Otherwise utakuwa tu unapata tu wa kukutumia siku moja mbili, hivyo hivyo mwezi moja miezi mbili, mwisho unadampiwa hivyo. I'm very sorry kwa familia ya huyu kijana. Poleni sana, but yenyewe huyu mwanamke amesababisha kifo ya huyu mwanaume. Huyu mwanamke, she was the cause. Hakuna kitu ingine guys. Na ni kwa sababu ya kuanya. Hiyo. Sina mengi ya kuambia guys, mlike the video, msubscribe, mshare, tukingojea chai ya jioni. Asanteni.